Mambo vipi, karibu tena katika kipindi cha Neema Duduma. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Leo nataka niwafundishe watu ambao wanasumbuliwa sana na chunusi hazina pona na kurudi. Mahitaji, tutahitaji unga wa mchele kama hivyo, unga wa dengu, lakini pia tutahitaji kuwa na maziwa mgando, yani maziwa yaliyoganda. Lakini pia tutahitaji kuwa na vidonge vya vitamini E. Hivi vidonge vipo vya rangi mbalimbali na vinapatikana kwenye maduka ya vipodozi. Tutaanza kwa kuweka mchele kijiko kimoja, unga wa dengu nusu kijiko, tukifuatiwa na kidonge kimoja cha vitamini E. Baada hapo tutaweka maziwa vijiko viwili. Changanya mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri kabisa. Baada hapo paka usoni kwako. Acha mpaka ukaukie. Ukishakaukia, tumia mvuke kutoa mafuta yaliyoko kwenye ngozi yako. Unaweza ukatumia mvuke kutoka kwenye mashine ambazo unaweka maji kisha mvuke unaanza kutoka, yani stima. Lakini kama hauna hiyo, unaweza ukatumia kuchemsha maji kwenye bakuli, ukajifunika na taulo kama hivyo, yani kujifukiza. Hii itasaidia kunyonya mafuta kwenye ngozi, uchafu, kufungua vitundu vya hewa kwenye ngozi. Baada hapo nawa na sabuni ya Jasmine soap au unaweza ukatumia sabuni yoyote. Baada hapo paka mafuta yako, usiache ngozi ikiwa kavu kama hivyo mteja wangu anavyopaka losheni yake. Kuna losheni za aina mbalimbali, unaweza ukatumia za kwetu au ukatumia losheni yoyote ile ambayo wewe inakufaa. Hii njia sio tu kwamba itaponesha chunusi zinazorudi mara kwa mara, bali inang'arisha pia. Usisahau kulike.